Bwana Yesu asifiwe. Ni tangazo tu, ni kadi tumetumiwa na familia ya Joseph Kamau ama Koke. Inasema hivi: the organizing committee together with the family of Joseph Kamau Koke cordially invites Kenya Assemblies of God Canaan to a fundraiser in aid of rebuilding a house for Joseph Kamau. Huyu mtu alichomekewa na nyumba na kwa hivyo ako na mchango tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu hapo Mishadha ya juu saa 8 kamili, na tunaulizwa tuweze kuwasupport kwa maombi na kwa mahudhurio na pesa zetu. Bwana awabariki sana.
Asante, hata wewe barikiwa. Tuamini na tuombe. Mfalme na Mungu wetu, twaja mbele zako adhuhuri hii ya leo Mfalme. Tunakuinua, tunakuheshimu maana wewe ni mwema. Asante ni kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangia asubuhi Mfalme. Tumeleta dhabihu nyingi mbele zako siku hii ya leo Jehova. Mfalme, tumekusifu, tumekuinua. Jehova, tunasema ni asanti. Asante kwa sababu ya kukubali kuwa katika asante kwa sababu umekubali uwepo wako uwe pamoja nasi. Mfalme, tunasema ni asanti. Mungu wetu, umefika mahala pengine Jehova, tuweze Jehova kusikia neno lako. Tunashukuru ni kwa sababu kila wakati umetupa neno Mfalme, tumekuwa tukibarikiwa. Na sasa Jehova, atakayekuwa na neno na mkabidhi mikononi mwako. Mungu wetu, ukapate kumwandaa, ukapate Mfalme kumpa nguvu anaposimama mbele zetu Mfalme, asionekane bali wewe uonekane ndani yake. Tunaomba Mfalme ya kwamba utampa nguvu mpya, utamjaza na Roho wako Mtakatifu. Na ninaomba Jehova ya kwamba neno lako litakuja na nguvu nyingi ili liweze kubadilisha maisha yetu, liweze kututia nguvu, liweze kutuponya kwa sababu ni neno lako. Mfalme, naomba ya kwamba utatusaidia, utatayarisha mioyo yetu na ili neno lako lipate mahala katika mioyo yetu Jehova. Nasi Mungu wetu tutashukuru utakapokuwa ukinena nasi. Tuomba sasa ya kwamba Roho wako Mtakatifu atashuka ili atusaidie kusikiza neno lako. Tuombe ya kwamba utatufungua masikio yetu ya kimwili Mfalme na ya kiroho, ili Jehova tuweze kusikia mauzia yako katika jina la Yesu Kristo. Tuombe ya kwamba wakati huu Mfalme utachukua mamlaka sasa, unene nasi Mungu wetu, utuponye Mfalme, utuelekeze Jehova, utuonye, maana wewe ni kiongozi wetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuheshimu na tunasema ni asanti, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Tumpigie makofi aliye na neno na tuweze kusimama. Tusimame kwa ajili ya neno.
WWK. Mungu awape hiyo nini ya kusikiliza, tupate kusikia chenye Mungu ametuandalia siku ya leo. Tutaingia moja kwa moja katika neno. Na Shiro atusomee neno la leo. Nilikuwa nataka tuone tuone mfano wa mtu aliyekuwa akienenda pamoja na Mungu, na Mungu akamuona akiwa mtakatifu. Na kwa hivyo tutasoma neno katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 6. Genesis chapter 6, tutaanzia hapo 5 tufikishe 13. Tusomee kama uko na Biblia ya Kiswahili.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni mbaya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama, na nitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimeghairi ya Kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu aliyekuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu akakwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafethi. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu nimeijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya
Tufikishe hapo. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia ya kuwa Mungu aliangalia akiwa mbinguni akaona uovu wenye uko na binadamu aliyemuumba. Inaendelea kutuambia ya kuwa aliona kila mtu katika moyo wake anawaza mabaya, anawaza uovu, ukatili ulikuwa umejaa katika dunia yote, na Mungu akajuta sana kwa kumuumba huyu binadamu, kwa sababu hakuwa anaenenda kama vile Mungu alikuwa anataka afanye. Mungu alikuwa anaona kila mtu ndani yake anawaza uovu, anatenda mabaya, vita imejaa duniani kwa sababu ya huyu binadamu ambaye hataki kumfuatilia Mungu. Na Mungu akajuta sana, akakuwa na uchungu sana, na akaamua atamuangamiza binadamu aliyemuumba. Hiyo neno nilikuwa ninaangalia hilo neno hapo wakati Mungu alituokoa. Alituokoa ili tuweze kumtukuza, kulifanya jina lake lijulikane, kufanya binadamu ampende. Ndio maana alituokoa. Na akitazama kutoka mbinguni, sijui anatuona aje tukiwa kama sisi vile tumeokoka na tumekuja katika hili kanisa la Canaan. Sijui Mungu akitutazama akiwa mbinguni anatuona aje. Sijui kama Mungu anajuta kwa sababu ya kutuokoa. Sijui kama hata anaona tunafaa kuondoka na ili alete wengine wenye watafanya wanadamu wampende Mungu. Kwa sababu wakati Yesu alikuwa anapaa mbinguni, aliambia wanafunzi wake, amewatuma kila mahali duniani kote ili wawafanye watu wote kuwa wanafunzi wake. Na watawafanya aje kuwa wanafunzi? Na sisi ndio wale ambao tuliopewa hiyo kazi ya kuwafanya watu wanafunzi wa Yesu. Kwa hivyo wakati tunaenenda katika mienendo isiyofaa, wakati tunafanya Mungu achukiwe, Mungu hafurahii, anajuta, anasikitika sana, anasikia vibaya kwa sababu ya hiyo neema ambayo ametupa ya sisi kuwa wanawake, lakini yani kuwa watoto wake, lakini hatufanyi kama vile anavyopenda. Biblia inaendelea kusema ati wakati Mungu alitazama akiwa mbinguni, aliona Noa akiwa mtakatifu. Noa alipata kibali mbele za Mungu kwa sababu Biblia inasema ya kuwa alikuwa hapo, tunaona verse 9 inasema Noa ambaye alikuwa ndiye mwadilifu peke yake na ambaye hakuwa na lawama nyakati zake, aliishi katika uhusiano mwema na Mungu. Hilo neno lilikuwa linanihimiza ya kwamba hata kama dunia imejaa uovu, wakati huo Mungu aliangalia na akaona watu wote wamejaa uovu, dunia yote imejaa uovu, lakini alimuona Noa ambaye alikuwa anatembea na yeye, alikuwa mwadilifu, alikuwa anaenenda na mienendo mizuri mbele za Mungu, na akaamua kuwa yeye ndiye atakaye iokoa, yani ndiye atakayeweza kuendeleza kizazi after Mungu kuangamiza dunia. Na Noa akaokoa nyumba yake. Kwa hivyo wamama, Hata na wazee na wanayuthi na sisi wote ambao Mungu ametuokoa, tutakapoishi katika njia ya utakatifu, tutakapoenenda na mienendo inayofurahisha Mungu, tutaweza kuokoa hata nchi yetu, tutaweza kuliokoa hata kanisa kama hili, utaweza kuiokoa hata nyumba yako, kwa sababu utapata kibali mbele za Mungu wakati utaenenda mbele za Mungu kuomba kwa sababu ya nyumba yako, kwa sababu ya watoto wako. Utapata kibali na Mungu atakusikia na ataweza kuwaokoa watoto wako, hata kuokoa na nyumba yako, kuokoa hata na kazi yako, kwa sababu utakuwa umeenenda katika mienendo inayostahili. Tunaona mtu kama Danieli aliamua yeye hatafanya uovu, hata jinajisi na kula chakula cha mfalme, lakini yeye atakula mboga na kunywa maji, na Mungu akampea kibali na akaonekana akiwa kijana aliyekuwa smart sana katikati ya hao wengine wote. Kwa hivyo na sisi tufanye maamuzi mazuri ya kuwa watakatifu, hata kama dunia imejaa uovu, hata kama wengine wanafanya mabaya, kwa sababu wewe unamjua Mungu aliyekuokoa. Ebu na usifanye kama hivyo hao wengine wanafanya. Amua na roho yako ati mimi nitachukia dhambi, mimi sitafanya uovu, mimi sitaongea uongo, mimi sitaenda kuhongana ndio mtoto wangu apate nafasi, sitaongea uongo ati ndio nijiokoe, kwa sababu watu wengine wanasema ni kauongo kadogo kakujiokoa. Lakini Mungu akiwa mbinguni anauhesabu huo ni uovu, na hata kubariki kwa sababu ya hayo mambo ambayo unayofanya. Kwa sababu tukiwa wakamilifu, tukiwa watu wema mbele za Mungu, tukiwa watakatifu, tukienenda na mienendo ambayo inafaa mbele za Mungu, Mungu wakati unapiga magoti yako kumwombea huyo mtoto wako ndio apate nafasi ya kazi, ama ndio hata aache pombe, Mungu atakupe kibali, atakusikiza akiwa mbinguni, na kwa hakika utakuta huyo mtoto wako amebadilika, kwa sababu Mungu anaona wewe ni mtakatifu wake na utaiokoa nyumba yako, kama vile Nuhu aliokoa nyumba yake, kwa sababu aliambiwa ajenge safina waingie na familia yake. Akaweza kuwaokoa watoto, familia yake, na ikaanzisha kizazi kilichofuata. Kwa hivyo Wakristo wenzangu, tukae kwa njia inayofaa. Tuache kusema ati unajua wakati huu uko tu hivyo, hata mtu hajui mwenye ameokoka, hajui mwenye hajaokoka, kwa sababu sisi wote tunakaa tu, tunafanya tu mambo tu na tunasema tumeokoka. Wakati tumefika kanisani tunaonekana tukiwa smart kama vile tulivyo smart, lakini tukiwa na hapo nje, Mungu anachukizwa na sisi, hapendezi na mambo yenye tunafanya. Biblia inatuambia ya kwamba tukikuwa watakatifu, tukienenda na mienendo inayofaa, tukitembea na huyu Mungu ambaye kila wakati uwepo wake utakuwa ndani yetu, tutaweza hata wakati tuko katika majaribu, tutaweza kupata nguvu na tutaweza kushinda. Kama vile tukisoma katika, ukienda hapo chapter 7 kutoka hapo verse 17 hatutasoma, inasema kwamba ati wakati gharika ilikuja, upepo ukakuja, maji ikawa mengi sana. Safina ilikuwa bado inaelea juu ya maji. Kwa hivyo sisi kama Wakristo, hata wakati tumepata na mashida, wakati tuko na katika majaribu ya kila aina, tukiwa katika ndani ya Mungu, hiyo majaribu haitaweza kutushinda, bali tutapata nguvu na tutaweza kuyashinda yote, kama vile mtumishi wa Mungu Ayubu alivyokuwa patwa na majaribu na aliweza kuyashinda. Na mwishoni Ayubu alisema ya kwamba ati tene ni kuigua ndiraigua Ngai, no riu thaa ici ni kumuona ndimuonete na maitho. Wadugu na wadada, tukienenda katika Bwana, tukiwa watakatifu, tukichukia dhambi, tusifanye dhambi kwa sababu na watu wanafanya. Sisi tujue na tumeitwa na ni nani ambaye tumeitanishwa na yeye. Na hakika tukikaa hivyo, Mungu ataweza kutushindania katika uovu wote ambao utatukuta, majaribu yote ambayo Tutapatana nayo, tutaweza kuyashinda na tutakuwa na ushuhuda mpya ya kwamba ati tumemuona Mungu, kwa sababu imani yetu itakuwa strong, itakuwa stronger kuliko vile tulianza wakati tuko katika tukikaa katika utakatifu wa Mungu. Ukiendelea kusoma hiyo hadithi ya Noa hapo basi chapter 8 inasema ya kwamba Noa alikumbukwa na Mungu. Wakati hiyo maji iliendelea kukua mingi zaidi, maji ikawa mingi, kila kitu kikakufa, milima ikafunikwa, miti ikafunikwa, na Noa bado alikuwa juu, alikuwa ndani ya safina na walikuwa wamefungiwa huko ndani. Mungu alimkumbuka. Wandugu na wadada, wakati uko katika majaribu, wakati uko katika mashida, ukiwa mtakatifu, Mungu hatakubali ikushinde. Mungu atakukumbuka, na kwa kila njia yoyote ile ataweza kufanya njia wakati wewe umeshindwa, nitatokelezea wapi? Unaona njia imeisha, sijui nitokelezee wapi, sijui nifanye nini, lakini Mungu atakuja na atakupea jawabu na atakufungulia njia, atakufungulia milango. Kama ni mabiashara zetu zitapanuka, manyumba zetu zitasimama, kwa sababu Mungu atatukumbuka wakati tutakuwa tukiishi katika utakatifu wa Mungu, tukiishi katika wema wa Mungu, tukiishi katika presence ya Mungu kila wakati. Kwa sababu wakati tuko katika majaribu, tunawezaga sana kuishi, yani kumtafuta Mungu. Unakuta kila mara unamwaza, unaweza kumwaza Mungu, unaweza kumtafuta huyu Mungu. Na wakati uko katika hiyo presence ya Mungu, hakika Mungu atakukumbuka na atakufanyia jambo ambalo litakuletea ushuhuda mpya. Kwa hivyo wandugu na wadada, siku hii ya wamama, wacha tuenende katika utakatifu, tuchukie dhambi, tuweze kumpenda huyu Mungu aliyetuokoa, kwa sababu haijalishi kama wengine wanafanya uovu. Wakati Mungu atakasirika na afikirie kuiangamiza dunia, afikirie kumaliza watu wenye ni waovu, kama hata atakuwa ni mtu mmoja, ataweza kuiokoa, ataweza kuokoa nyumba yake, na hakika hamutaweza kuisha. Kwa hivyo hilo ndio neno ambalo nilikuwa nalo. Mungu wetu awabariki.
Bwana asifiwe. Si mumebarikiwa? Neno fupi na neno inaingia. Bwana asifiwe. Si tumeambiwa tukae tukiwa watakatifu. Sasa ni yako ujijue kama utafanya hivyo, lakini Mungu anataka watakatifu kwa sababu naye ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Sitaki kupoteza muda. Sasa wakati ulioko ni wewe uone, utuone kama hujatuona, ukamilishe ahadi tulihaidiana na idara hizo zingine ni hivyo hivyo. Hatutatumia dakika mingi ndio tuokoe muda. Si Bwana awabariki. Nani ana wimbo aibage? Kuna mwenye ana wimbo? Bwana awabariki.